Mutindi mwenye umri wa miaka 27 alikamatwa baada ya kupatikana akiwa na laini ya simu iliyotumika na watekaji nyara kuitisha kima cha shilingi 300,000 ili kumwachilia huru msichana huyo.
Affidavit annexed thereto, and in view of their acquiescence, the respondents' acquiescence to detention for 7 days, I allow the application. We will mention on 15th of June for directions, together with the other related miscellaneous application E067.
Aidha, makachero wa idara ya DCI kutoka Kitengela wakiongozwa na George Momanyi kufikia sasa wameweza kubaini kuwa mshukiwa huyo alikuwa amemzuilia Shantel nyumbani mwake masaa 40 ambayo Shantel aliripotiwa kupotea. Mshukiwa mwingine kwa jina Patrick Mureithi alifikishwa mahakamani kwa kosa la kusajili laini ya simu iliyotumika na watekaji nyara hao. Kufikia sasa washukiwa wanne wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Kitengela na wameratibiwa kufikishwa mahakamani tarehe 15 mwezi huu. Washukiwa wengine ni pamoja na Livingstone Makacha, mwendeshaji bodaboda wa Kitengela aliyepatikana na rununu iliyotumika na watekaji nyara, pamoja na Francis Mbuthi ambaye kitambulisho chake kilitumika kusajili laini ya simu iliyotumika. Aidha, familia ya Shantel imeanza matayarisho ya mazishi ambayo yameratibiwa kufanyika tarehe 12 katika kijiji cha Mawele, Mwala, kaunti ya Machakos. Christine Musa, K24, saa 1.